J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Msimu uliopita Simba aliondoshwa na Mashujaa. Though wote walikuwa kwenye ligi kuu. Unajua Mashujaa ashamzoea sana Simba. Akamtoka mikwaju ya penalty. Nakumbuka penalty ya mwisho Simba alikosa, Onana alikosa. Willy Essomba Onana. Kwa hiyo ni mpango aliongea nao mzuri Baresi. Kwa hata kwa upande wa COPCO inawezekana kaja na mpango kama huo kwamba hii Yanga timu kubwa, acha mimi nikae nyuma, nikabie katika low block au mid block nazuia tu. Sasa wewe una kazi ya kunifungua mimi sasa. Dakika 90 zinaisha, hamna kitu. Ndio maana mara nyingi timu lazima uwe na uwezo mkubwa sana kuweza kuziadhibu mapema ili maanake ukiwa naenda naye dakika ya 30 na kuja 40, kipindi cha pili dakika 60 wanakuzoea. Wakikuzoea maana yake ndio shughuli imeisha pale. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni very tricky. Lakini nafasi unaipa Yanga, unaipa Simba kushinda. Tumeanza kwanza na Yanga ama na Unaipa nafasi Yanga ya kushinda kutokana kwamba Yanga amekuwa na timu bora in terms of quality ya mchezaji mmoja mmoja kati ya COPCO na Yanga, ile class ama madaraja yao yako tofauti.
Yanga kwanza.
Kwa hiyo naona wanaweza kufanya vizuri Yanga. Hata msimu uliopita walikutana na timu za madaraja ya chini na wakawa wanazifumua magoli mengi mengi na walifika finali wakachukua ubingwa mbele ya Azam FC.
Na Yanga imetolewa kwenye ligi ya mabingwa, ni kama Yanga iko na pressure. Haoni kama huenda ikawa advantage kwa upande wa COPCO kuona namna gani ambavyo wataichukua pressure ya Young Africans na wao kwenda kuingia nayo kuweza kuadhibu.
Yaani ile pressure ipo tu kwa Yanga, manake unajua katika mechi ya Yanga na COPCO timu ambayo itakuwa na pressure ni Yanga, sio wale COPCO. Yaani COPCO hatafunga magoli lolote wala watu hawatashtuka. Yaani hata afunge wala hashtuki. Ikatokea COPCO akafungwa akaondoshwa kwa mikwaju ya penalty, sikatolewa. Lakini sisi wachambuzi tutaisifia na katolewa hapo juu. Si unaelewa maana yangu? Yaani ikatokea COPCO kafungwa kwa mikwaju ya penalty. Mjadala wa siku nzima katika vipindi mbalimbali vya radio, TV itakuwa ni kuisifia COPCO. Hawataisifia Yanga ambayo imeshinda imeingia round inayofuatia. Kwa nini? Kwamba kaishinda kwa tabu? Maana yake wanaamini ni mechi ambayo kwa COPCO anaingia akiwa hana pressure. Lakini kwa upande wa Yanga yeye ndio mwenye pressure. Yeye COPCO anajua yeye ataingia kama timu ya pili. Na anajua katika mechi hii naingia nishafungwa tayari. Kwa hiyo ikitokea nimeshinda ama nimng'ang'ania huyu, maana kwangu ni kwa ni ndio maana Yanga akishinda sio story. Wala muda mtu atakayeshangaa. Ila siku Yanga akafungwa na COPCO. Unakumbuka ile timu ya Sahara All Stars walifika hatua za mbalimbali. Ilikuwa ni mjadala kina nani hawa? Madini kipindi kile ya Arusha ambayo ndio ilimtoa nani kwenye soka nani Awesu Awesu. Ilifanya vizuri katika michuano. Nani Mashujaa akashtuka Green Warriors. Kwa hiyo nafikiri hii side pressure itawavaa Yanga ya kwanza. Lakini ya pili ndio hiyo ambayo ulisema kwamba wameondoshwa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nafikiri ni kazi za mwalimu kwenda kuassemble kikosi chake, kuzungumza nao. Ndio kazi sasa katika mabenchi ya ufundi kuwa na mabenchi mapana. Ukienda katika timu ya Ahali ama Mamelodi, katika benchi la ufundi kuna watu wasiopungua 27 mpaka 30 benchi la ufundi tu, kila mmoja na kazi yake. Huyu mwalimu wa saikolojia waongea na watu, huyu mwalimu si wa therapy, yani kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo ni kazi za mwalimu wa saikolojia kwenda kuwaambia, kuwatoa ile memory na kufanya vizuri. Ndio kazi zao hizo, watakiwa waajiriwe hao kwa ajili ya kazi kama hizo. Sasa sisi timu zetu za Afrika tumekuwa tunabana majukumu ya watu, tunapa nafasi, unakuta benchi lolo, nakumbuka kuna yeye kocha ndio saikolojia huyo huyo kocha, yani kila kitu ndio yeye kocha, haiwezekani. Kwa nafikiri kwa Yanga timu kubwa na watu pale watakuwa wameassemble kocha chao, washasahau mechi iliyopita, wataingia kufocus. Na nimependa kauli ya viongozi wa Yanga kwamba sasa hivi wana focus kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya shirikisho la CRDB Bank na ligi kuu, manake ndio makombe ambayo wanayo. Wakiwa na ile mentality kwamba tumefungwa, tumetolewa na MC Alger, watakosa mataji haya ambao mpaka sasa hivi ndio wanayo wao. Kwa nafikiri watakuwa wamejiandaa kisaikolojia kuelekea mechi hiyo ya Jumamosi dhidi ya COPCO United ya kutoka pale Mwanza.
Sasa Simba anashuka pia dimbani akiwa nyumbani katika uwanja wa KMC dhidi ya Kilimanjaro Wonders. Kwako unaifahamu vipi Kilimanjaro Wonders na namna gani ambavyo tutarajie mchezo utakapokwenda kuwa katika uwanja wa KMC?
Ni timu ambayo ukiangalia imekuwa na ipo timu ya wastani tu na imekuwa ikitoa challenge kubwa katika ligi ya mabingwa upande wa zoni ya kwao huko kaskazini, wamekuwa wanafanya vizuri lakini timu ambayo ukiangalia imekuwa inatoa ushindani. Ndio maana si mara ya kwanza kuona timu ya Kilimanjaro inashiriki katika hatua kama hizi. Msimu uliopita tuliona kwa upande wa TRA ya Kilimanjaro inafika hatua kama hizi wakaondoshwa. Safari kuna Kilimanjaro Wonders nayo imeingia katika hatua kama hii. Maana yake ni faida ambayo wamekuwa wanaipata na wana gain experience kwamba tumeweza kupita raundi ya mwanzoni, raundi inayofuatia mpaka tumekutana na Simba Sports Club. Kwa nafikiri kwa upande wao itakuwa ni eneo lao la kuweza kujiuza kwa wachezaji mmoja mmoja, na hata kwa makocha wakiingia na game plan nzuri katika mechi hiyo wataweza kuwadhibiti. Wanaelewa wanakutana timu ambayo daraja la juu. Na Simba inawezekana katika michuano anaingia akiwa na hasira, maanake msimu uliopita alitolewa katika hatua za mwanzoni kabisa. Aliondoshwa na Mashujaa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ile kidogo kama imeenda ikawa demoralize mashabiki. Na kuwa na msimu mzuri msimu uliopita Simba. Walitolewa mapema kwenye ligi wakawa nafasi ya tatu mara baada ya kupita misimu mingi. Hawakushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo nafikiri safari hii ni kama Simba kaamua afanye reshuffle kubwa. Ndio maana unaona Simba sasa hivi 80% mpaka 70% kikosi chao chote kimekuwa ni kipya, kocha mpya, technical staff wote wapya, Fadlu na wasaidizi wake wote wapya, na timu imekuja na rhythm tofauti. Kwa hiyo inawezekana hii inaweza kuwa ni kwa upande wao kwenda kuprove na kuweza kurejesha mataji yote. Maana Simba mpaka sasa hivi ukiangalia hawana taji lolote. Ukitoa taji la Muungano la Zanzibar lochukua, lakini katika mataji ya bara hamna hata mmoja amechukua. Ligi kubwa hawana, kombe la shirikisho la CRDB hawana, umeelewa? Kwenye ligi walimaliza vibaya nafasi ya tatu msimu uliopita. Ndio basi safari kama amekuwa na hasira mpaka sasa hivi anaongoza ligi Simba. Ndio timu iliyoruhusu magoli machache, magoli 5 ya kufungwa, though ya kushinda amezidia goli moja na Yanga. Manake Yanga ndio imefunga magoli mengi katika ligi, magoli 32, Simba 31. Lakini Simba ndio imefunga magoli machache kushinda timu zote, magoli 5. Alafu inafuatiwa na Yanga magoli 6. Kwa hiyo timu ambayo ina ukuta mzuri. Kwa hiyo inawezekana, kwa hiyo inaweza kuwa ni sehemu nzuri kwenda kuweza kurejesha furaha kwa mashabiki wa Simba ambao kwa muda mrefu wamekosa mataji haya, na hasa katika taji hili la kombe la shirikisho kwa misimu mitatu hii wamekosa, hata ligi wamekosa. Kwa nafikiri ni eneo lao la kwenda kurejesha taji la kombe la shirikisho ambalo kwa muda sasa wamelikosa wakiwa wanamwachia mtani wao Yanga.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.